Mfuko wa Taifa wa Maji ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Maji. Taasisi hii ilianzishwa kwa kifungu namba 44 sheria namba 12 ya mwaka 2009. Lakini kwa sasa taasisi inatekeleza majukumu yake kwa sheria namba 5 ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Majukumu ya Mfuko wa Taifa wa Maji. Mfuko ulianzishwa kwa madhumuni kwamba mfuko huu uwe unatafuta rasilimali fedha ambazo zitakuwa zinatumika katika kutekeleza miradi ya maji hapa nchini. Na kazi nyingine ya mfuko ni kutuma zile fedha kwa hao watekelezaji wanaotekeleza miradi ya maji. Na kingine ni kwamba mfuko inapotuma hizi fedha kwenda kwa watekelezaji inafanya ufuatiliaji wa kuona kwamba je, hizo pesa zilizotumwa kwa watekelezaji zinafanya shughuli sahihi? Na tunaposema kwamba watekelezaji wa fedha za mfuko wa maji ni wakina nani? Hao ni mamlaka zote za maji zilizopo hapa nchini ambao wenyewe huwa wanatekeleza miradi ya maji mijini. Na pia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, wao jukumu lao kubwa kabisa ni kutekeleza miradi ya maji vijijini. Na wengine ni bodi za maji za mabonde ambao wao kazi yao ni kutunza vyanzo vya maji. Kwa sababu tunaposema kwamba tunatekeleza miradi ya maji bila kuwa na vyanzo vya uhakika vya maji vilivyokuwa vimetunzwa, hata hii miradi ambayo tunayoitekeleza haiwezi kuwa endelevu.
Mtazamaji, ni namna gani basi umeweza kufahamu shughuli ambazo zinafanywa na Mfuko wa Taifa wa Maji, lakini vile vile ilianzishwa kwa sheria gani na inalenga kuwanufaisha au kuwafikia Watanzania kupitia njia zipi? Hapo umeweza kuelewa vizuri sana. Labda tunaambiwa huu ni mfuko. Mfuko tunaambiwa maana yake unakuwa tupu, na nyinyi majukumu yenu kuhakikisha kwamba mnapambana kuujaza mfuko ili wale walengwa waweze kupata chochote. Labda mpaka sasa hivi mikakati na majukumu yenu yanakwendaje?
Mikakati ambayo mpaka sasa hivi Mfuko wa Taifa wa Maji inaendelea nayo ni kwamba mfuko unaendelea na mchakato na taratibu za kuweza kuanzisha dirisha la utoaji wa mikopo kwa mamlaka za maji nchini. Mikopo hii itakuwa inatolewa kwa riba nafuu ambayo itawezesha mamlaka za maji iweze kuendelea kutekeleza miradi ya maji hapa nchini, kwa sababu baadhi ya mamlaka zinaweza kukopa katika mabenki ambayo yenyewe yana riba kubwa kidogo, lakini sisi kama mfuko tutakuwa tunawawezesha kwa kutoa riba ya chini. Kwa hiyo hiyo itawawezesha wao kuweza kutekeleza miradi ya maji nchini. Kwa mwaka wa fedha ulioishia 2021 2022, Mfuko wa Taifa wa Maji uliweza kupata fedha kiasi cha bilioni 169 kutoka serikalini. Fedha hizo ziligawanywa kwamba bilioni 56.2 zilipelekwa kwa mamlaka za maji nchini ambazo ziliendelea kutekeleza miradi ya maji. Kama mnavyoona kwamba kasi ya utekelezaji wa miradi ya maji imekuwa inaendelea kwa kasi. Pia fedha hizo ziliweza kutumwa bilioni 56 zilitumwa kwa RUWASA ambao ni watekelezaji wa maji vijijini, na bilioni 46 zilitumwa kwa mamlaka za maji nchini, na bilioni 10 zilipelekwa kwa bodi za maji za mabonde nchini ambao wenyewe wanazitumia kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kutunza rasilimali za maji hapa nchini.